Mazao ya horticulture kwenda masoko ya nje uliathirika kwa kiasi kikubwa kutokana na ndege nyingi za kimataifa kusitisha huduma zake sababu ya COVID-19. Katika kutatua changamoto hiyo, TAHA kwa kushirikiana na serikali hasa kampuni ya maendeleo ya viwanja vya ndege vya Kilimanjaro KADCO pamoja na wadau wengine wamefanya jitihada ya kuleta ndege ya mizigo kwa ajili ya kubeba mizigo ya wakulima wa horticulture. Ndege hiyo ni Ethiopian Airways ambayo imetua kwa mara ya kwanza tarehe 9 Aprili 2020 na itakuwa inafululiza kuja mara tatu kwa wiki.
TAHA pamoja na wadau wetu wa sekta ya horticulture tuna furaha kubwa sana kwa sababu tumefikia azma yetu ambayo tulitamani kwa miaka mingi. Kama tunavyojua, sekta ya horticulture ni mojawapo ya tasnia ambazo zimeathirika kutokana na hili tatizo la COVID-19 na hasa kwenye eneo la usafirishaji.
Hii ndege itakuja mara tatu kwa sasa hivi. Kwa hiyo tunaomba ili tusianguke, tupate mizigo mingi zaidi, manake tutapata kitu kizuri zaidi.
Kwa kupitia mtandao wetu wa WCA na partners wetu sehemu mbalimbali, tunakusanya mizigo hiyo na kuipeleka Liège ili kuhakikisha ndege itakapokuwa inafika Liège, wakati wa kurudi inarudi na mizigo ambayo itawasaidia wateja wetu kwenye uzalishaji.
Sasa ukiangalia kwa sababu ya hili tatizo la coronavirus, unakuta kwamba ndege nyingi duniani zimesitisha biashara ama kuleta ndege zao katika nchi mbalimbali na Tanzania ni mojawapo.
Wanasema kwamba katika kila changamoto lazima tuone fursa. Kupitia corona sisi tumeona fursa, na fursa ambayo tumeiona ni ndege hii hapa ya Ethiopia Airlines ambayo tumekaa na wadau wetu wa TAHA, kuna Nagel, kwa kushirikiana na wadau wote katika sekta hii kuhakikisha kwamba tunatafuta njia mbadala ambayo inaweza ikatatua changamoto hii. Kwa undani zaidi naweza nikaeleza kwamba hii changamoto ilikuwa ni lazima tu find means ya kuitatua kwa sababu multiplier effect yake ilikuwa ni kubwa sana. Kwa mfano, kama ndege hii isingekuja, wakulima wasingepata njia nyingine ya kusafirisha mazao yao.
Kwa Tanzania tulifika mahali ndege karibia zote zilisitisha kuja hapa na tukawa tumebakiwa tu na nasema uwanja mmoja ambao ndio ulikuwa tumeutegemea kwa kati yetu sisi na nchi jirani, na hii ni uwanja wa Kenya. Na sasa hapo palikuwa pana changamoto kubwa sana katika kufikisha mizigo yetu kwenye masoko yetu duniani. Wawekezaji wetu wanaweza kuendelea kufanya biashara. Hapo nyuma walikuwa na wasiwasi mkubwa kwamba wangeshindwa kuendelea kufanya biashara, lakini saa hizi kuna uwezekano wa kuendelea kuexport. Lakini la pili, fedha tulikuwa tuna generate kutokana na kuuza mazao duniani itaendelea kuingia, na hivyo ajira ya watu wetu itaendelea kuwepo.
Tumeweza kufikia mafanikio tulionayo leo kutokana na mchango mkubwa sana wa Wizara ya Kilimo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Japhet Hasunga, mbunge, waziri wa kilimo, kwa namna ambavyo amekuwa akitusaidia kutatua changamoto mbalimbali za kisekta. Lakini pia kwa namna ya kipekee kabisa tunamshukuru sana Mheshimiwa Hussein Bashe, naibu waziri wa kilimo na mbunge, kwa namna ambavyo amekuwa akitupambania, amekuwa akipambana mchana na usiku katika safari yetu ya kutatua changamoto mbalimbali zinazoikabili sekta ya horticulture, hasa zile changamoto ambazo zinahusiana na biashara, uzalishaji na kuongeza tija kwa ujumla wake.